Haleluya. Biblia haitupi details za ndoto. Biblia haisemi namna gani mke wa Pilato aliteswa. Biblia inampelekea ujumbe Pilato nini cha kufanya. Unauza, ni mjasiriamali, unauza bidhaa ndogo ndogo, we ni machinga. Kwa hivi kuota ya kwamba uko sokoni pale ambapo huwa upo, alafu unakimbizwa, anakuambia toka hapa, nani kakupa hii sehemu, hii meza, nani kakwambia uweke hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoto zinatokana na mazingira. Mazingira ni pamoja na historia ya maisha yako, wazazi wako, mababa. Na tukisema mababa ni mababu. Biblia haina babu, Biblia ina baba tu. Hata ingekuwa vizazi 10 vimepita ni baba. Mababa zetu, historia. Kuna ndoto zinajengwa kwa mazingira hayo. Lakini kuna ndoto nyingine aina ama chanzo cha nne cha ndoto ni shughuli za kila siku. Umechoka. Umechoka. Umejichokea hapo unaota ndoto afu unakuja kutuambia. Haleluya. Hebu tusome Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 3. Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 3. Unahangaika, umeamka saa 9 ya usiku kuwahi gari, unakwenda Tandika. Unarudi saa 1 kamili umesharudi mahala pa kuanza. Unafanya kazi mchana kutwa mpaka saa 4 usiku, hoi. Magari yamegongana huko, watu wametukanana, wengine wamekuangusha. Nafikiri kitatokea nini utakapopumzisha roho yako usiku? Biblia inasema
Mhubiri 5 mstari wa 3. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Haleluya. Shughuli nini? Nyingi. Sasa hizi ni ndoto ambayo chanzo chake ni wewe mwenyewe. Haleluya. Kwa hivi ikiwa umeamka asubuhi katika gari, watu wanagombana, watu kama mhubiri anavyosema maneno, wanatupiana maneno mengi, kwa sababu masikio yako ni njia ya moyo wako kuchukua kitu, kuweka kitu, ama maka kudhani ya kwamba umeelewa maana yake. Haleluya. Wakati mwingine hata sisi watumishi wa Mungu tunazuia kufanywa mapenzi ya Mungu kwa sababu ya watu wanakuja kutuambia ndoto. Wengine kwa sababu wamechoka tu, wengine zimetoka kwa shetani. Alafu anakuja na kusumbua, mchungaji, mbona hujafanya? Sijafanya nini? Kimetoka kwa shetani. Sasa huwezi kumwambia moja kwa moja imetoka kwa shetani. Mchungaji, kwa nini? Wewe ulichoka siku ile. Ulifuata. Haleluya. Tusonge mbele tena kidogo. Ninaomba tuangalie, umeandika namba ngapi? Namba 2. Of course naongea mambo mengi. Sasa tunakwenda namba 3. Haleluya. Ninajua kulikuwa na utangulizi, nimeongea mambo mengi. Lakini nitaka namba 1 waandike maana ya ndoto ama ndoto ni nini. Nikataka namba 2 waandike nini? Vyanzo vya nini? Vya ndoto. Namba sasa, namba 3.
Unakwenda na mimi? Wale ambao hawana daftari mbona hawajatoka kwenda kununua? Mwasibu wape 500 500. Kuna madaftari ya 500 500. Wape. Wape. Wewe kama hauna daftari simama juu afu upewe 500. Ama upewe 1000. Simama kama hauna daftari na uende kununua sasa hivi. Kwa hivyo hakikisha hauji Jumatano bila kuwa na daftari, hauji Jumapili bila kuwa na daftari, kwa sababu kuna wakati ama ni wakati wa kujifunza. Na nataka daftari, sio karatasi, karatasi nusu, karatasi kipande, ama karatasi ambalo halieleweki. Baada ya mwezi mmoja nitakusanya hayo madaftari, alafu nitakuuliza umeandika wapi. Kwa kuwa watu hawakui kwa kukosa maarifa ya neno la Mungu, na wengine wanaendelea kutusumbua makanisani. Haleluya. Maana kuna wengine wanaweza hata wakajifanya wanajua neno kuliko hata mchungaji, na kumbe hawajui. Na sababu mojawapo ni kwamba yale unayofundishwa huyaandiki, na akili yako, akili ya mwanadamu haiwezi kukariri kila kitu. Haleluya. Mimi kwa njia ya Roho Mtakatifu Bwana ananiongezea uwezo. Yeah. Lakini hata hivyo nikiwa mwanafunzi nimekaa, mwalimu anafundisha, ninaandika. Hata mhubiri akihubiri nitaandika. Pamoja na kuifahamu neno ninaandika. Sasa je, wewe ambaye unafahamu 5% ya Biblia? Haleluya. Namba 3, aina za ndoto. Aina za ndoto. Aina ya kwanza, andika ndoto zinazohitaji kufasiriwa. Alafu andika Mwanzo 40 15 23. Ndoto zinazohitaji kufasiriwa. Mwanzo 40 15 23. Tutasoma, nataka waandike. Aina ya pili ya ndoto, ndoto zenye ama ndoto ambazo hazina fumbo, ndoto ambazo hazihitaji kufasiriwa. Andika Mwanzo, labda tubadili kitabu, andika Mathayo 1 19 20. Mathayo 1 19 20. Ndoto ambazo hazihitaji kufasiriwa. Haleluya. Kwenye Biblia kuna aina tatu za ndoto. Nimesema ndoto ya kwanza inayohitaji fasiri. Amen. Mwanzo 40 15 25. Lakini ndoto ambayo haihitaji kufasiriwa, maana yake haina fumbo. Mathayo 1 19 20. Lakini aina ya tatu ya ndoto ukisoma kwenye Biblia ni ndoto ambayo haina maelezo lakini ina ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ambayo haina maelezo lakini ina ujumbe.
Tuchukue mfano wa ndoto ya mke wa Pilato, Mathayo 27:19. Haleluya. Lakini waweza pia kuandika Mathayo 2:12. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuziangalie. Umeandika hizo aina za ndoto. Ngoja tuanze kuangalia ambayo, yani Biblia inakupa ujumbe lakini haikupi kile kilichomo ndani ya ndoto. Haya, anza kusoma Mwanzo. Mathayo 27:19. Msomaji simama usome. Biblia inasemaje?
Mathayo 27:19. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Ndio. Haleluya. Biblia haitupi details za ndoto. Biblia haisemi namna gani mke wa Pilato aliteswa. Biblia inampelekea ujumbe Pilato nini cha kufanya. Inatuonyesha nani aliota, inahusu nini na nani atende. Haionyeshi maelezo ya ndoto ilivyokuwa. Mke wa Pilato anavyosema usiku ulikuwa mzito, aliteswa. Hatuna habari za nini kitokea. Hatuna habari za mateso. Jamani, sawa? Haleluya. Sikia, kuna wakati unaweza ukaota ndoto halafu ukashindwa kuielezea, ila Mungu akakupa tu nafasi ya kujua labda kitu gani ulitakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi ukisimama na kumwambia mtu, unasema niliota ndoto, sikumbuki, siwezi kusema hivi na vile, lakini unapata maneno machache ya kile ambacho unayemwambia anasema inatakiwa tutende. Haleluya. Hebu turudi sasa tusome ile ya Mathayo 1:19-20. Hii ni ndoto, wazungu wanasema crystal clear. Crystal clear. Yaani ni ndoto inakuja, wala uhitaji fasiri, wala uhitaji kuenda kumuuliza mtu. Haina mafumbo. Haleluya. Biblia inasema ndio.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Ndio.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Akisema ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ndoto, si ndio? Unaambiwa ama unaletewa ujumbe. Hauhitaji mtu yoyote akufasirie, akupe tafsiri kujua nini inakupasa wewe utende, kanisa litende, ama watu watende. Haleluya. Kwa hivyo ndoto kama hii haina shida. Wewe uliyepewa labda usifikishe ujumbe kama ujumbe sio wa kwako, ama wewe uliyepewa kama ujumbe ni wako, itakuwa ni hukumu kwako usipotenda, kwa sababu iko moja kwa moja. Ama itakuwa ni hukumu kwako kama umepewa ndoto ya moja kwa moja na haifiki kwa mlengwa. Amen. Lakini zipo ndoto ambazo zinahitaji kufasiri, na hizi ndizo nyingi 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 tunazoota leo, ama kizazi hiki. Biblia inasema Nebukadneza aliota Najua tumeandika Mwanzo 40, lakini ndoto ni nyingi. Amina. Nebukadneza aliota ndoto, na katika ndoto aliona picha ya mtu, sanamu, kichwa cha dhahabu, kifua na mikono fedha, sehemu ya tumbo na kiuno shaba, miguu chuma, na mahali hapa na miguu ya chini chuma na udongo. Haleluya. Hebu fikiria mtu anaota ndoto kama hiyo, alafu anataka tafsiri. Hizi ndizo ndoto ambazo nyingi tunaziota, ndoto ambazo zinatuletea picha, zinatupeleka mahala tunaona kitu, ndoto ambazo tunamwona mchungaji, ndoto ambazo tunawaona watu tunaowajua, ndoto ambazo tunaona nyoka, tunaona simba, tunaona mambo mengi, tunatenda vitu ambavyo tunashangaa kwa nini tunavitenda, maana yake ni nini? Haleluya. Ndio maana Nebukadneza akasema, na kama nilivyosema awali, unaweza ukaota afu ukasahau. Akasema, wachawi, wasihiri, waganga, wasoma nyota, wenye hekima, msiponikumbusha, msiponiambia maana, na kula vichwa. Haleluya. Ndoto ziko za aina ngapi? Twende kwenye jambo la nne. Sasa lazima uwe na uwezo wa kujua kwamba hii ndoto inahitaji fasiri. Usiseme tu hii ni ya moja kwa moja ndio maana yake hii. Nachotaka kuambia, zama hizi ni watu wachache wanapewa ndoto kama aliyopewa Yusufu mume wa Maria. Haleluya. Kwa hivi nikwambie, kila ndoto tafuta fasiri yake. Ni ndoto chache ambazo zinakuja moja kwa moja, na sio rahisi upewe mtu kama wewe, sio rahisi. Kwa hivi ushauri wangu ni kwamba kila ndoto tafuta tafsiri. Tutaona namna ambavyo tunaweza tukafasiri ndoto, sio katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Leo ningeomba tuguse kitu cha nne kwa ufupi kabisa, tuangalie mambo mawili ama matatu na tutakuwa tumefika mwisho. Jambo la nne ni viashiria vya uhalisia wa ndoto. Narudia, viashiria vya uhalisia wa ndoto. Kama tulivyoona ni kwamba ndoto inahusu kitu kilichotokea. Tukisema uhalisia ni kwamba je, hiki kitu kilitokea? Ndoto inahusu mambo yanayotokea sasa. Tukisema uhalisia tunajiuliza swali, je, hayo yanatokea sasa? Ndoto inahusu mambo yajayo. Tukisema uhalisia ni kujiuliza, je, itakuwa vile ambavyo tulivyoona? Kama Paulo alivyowaambia watu waliokuwa katika merikebu, itakuwa vile vile jinsi ambavyo nilivyoona, jinsi ambavyo nilivyoambiwa na malaika, itakuwa. Mambo gani yanatuambia ya kwamba ulichoota ni halisi, kilitokea ama kipo ama kitatokea? Jambo la kwanza, kufadhaika. Sema kufadhaika. Rudia tena, kufadhaika. Hebu tusome Danieli. Soma Danieli sura ya 2 na mstari wa 2. Unaweza ukaanza mstari wa kwanza. Kufadhaika.
Danieli sura ya 2 mstari wa kwanza neno la Mungu linasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Wa kwanza hata wa tatu. Ndio. Hebu sema mfadhaiko.
Ndipo
Lakini waweza tena soma.